بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ابتغاء وجهه وقربه سبحانه وتعالى. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين وحسن أخلاقنا بالحلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام وبخاتمية الخاتم حسن الختام. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa leo tuko siku ya kwanza. Mola subhanahu wa ta'ala atutakabalie na atuwafikie kuweza kufunga na kutekeleza ibada ambazo kwamba anazipenda yeye na anazoziridhia yeye, na atutakabalie. Mungu subhanahu wa ta'ala huwa alqadiru ala dhalika wa huwa alwaliyu ala dhalika. Ikhwata al-iman, katika darasa yetu ya Ramadhan mwaka jana tulianza kueleza na kufahamishana maneno ya Mungu subhanahu wa ta'ala, kitabu chake tukufu Al-Qur'anul Karim. Tukasema mwaka jana tulipoanza kueleza maani ya Suratul Fatiha, tukasema kwamba hatuko hapa kuwa tumekuja kutafsiri maneno ya Mungu subhanahu wa ta'ala, hasha, hatujafika kadri hiyo wala hatuwezi kwa sasa hivi. Lakini tunapoeleza maana ya aya, maana ya kalima katika aya, twafanya naql, kunukuu maneno waliosema ulama kulingana na aya kama hii. Kwa hivyo innama ana mujarradu naqilin, mimi nanukuu tu maneno ya ulama, wala sisemi katika kitabu cha Mungu subhanahu wa ta'ala kuwa naweza kufasiri mimi kwa fikra yangu na akili yangu na bongo langu. Kwa hivyo ninachokisema hapa, amana kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, kuwa na nukuu kwa maneno ya ulama ambao wao ndo wastahiki na wao ndo wamequalify kutafsiri maneno ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Si mchezo mtu kuinuka tu kusema tafsiri Qur'ani ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Kuna shuruti chungu nzima za mtu kuweza kufasiri maneno ya Mungu subhanahu wa ta'ala, pande wa lugha na fani nyingi sana. Lakini sisi tukisema hapa tuzungumza aya hii maana yake ni hivi, maana yake ni hivi, kwa maana shekhe fulani, ulama fulani amesema maneno hayo, si maneno yangu mimi. Na tukaanza na sura ambazo kwamba ni qisaru suwar. Tumeanza na juzu amma kuanzia Fatiha, Qul a'udhu birabbin nas, Falaq. Kwa kuwa tumesema sura hizi ndio ambazo kwamba wingi wetu twazijua na wingi wetu twazisoma katika swala, ili kupatikane faida. Wasoma Qur'ani, wasoma katika swala yako, ukiswali swala yako wasoma Suratul Falaq, Suratul Nas na sura zingine ambazo za qisaru suwar, wasoma huku wafahamu unachokisoma, uingie katika waliofaulu, waliosifu Mungu subhanahu wa ta'ala. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kuwa ukiswali una khushu' katika matendo yako na una khushu' katika matamshi yako, na moja katika matamshi ni kusoma Qur'ani tukufu ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, majalis kama haya ambao kwamba twakaa kuelezana maneno ya Mungu subhanahu wa ta'ala ni majalis ambayo malaika wa Mungu subhanahu wa ta'ala huzunguka na kutafuta na kuzengea majalis kama haya. Pindi wanapokuja kuona kuna majlis ya kutajwa Mungu subhanahu wa ta'ala ama majlis ya kutajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaitana na wakiambiana, taalu ila bughyatikum, njoni mukifuate mukipate kile mnachokitafuta nyinyi, lengo lenu hichi hapa, lengo lenu hili hapa. Kwa hivyo haya tulipokaa sisi hapa kusikiza maneno ya Mungu subhanahu wa ta'ala, kumtaja Mungu subhanahu wa ta'ala, ni majlis malaika hivi wazunguka wakitafuta, na wakipata waitana, wakitangaziana kuna majlis mahali fulani, tuende tuhudhurie. Majlis kama hii ambayo kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na sisi hapa, Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithul Qudsi, ana jalisu man dhakarani, kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na anayemtaja, na hakuna namna ya kumtaja zaidi kama kusoma kitabu chake cha Qur'ani Al-Karim. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, fadhkuruni adhkurkum, nitajeni mimi na mimi niwataje. Tukikaa hapa msikitini, tuko katika itikafu, katika majlisi ya ilmu, majlisi ya Qur'ani, tumtaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatutaja sisi katika hadra na katika mtangamano tukufu kuliko huu, katika mkutano mtukufu kuliko wetu, mbele ya malaika, akisema fulani na fulani na fulani wamekaa wanitaja mimi, na yeye atajisi mbele ya malaika Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, ukijua utukufu wa kikao kama hichi, hautakikaniwi kama Muislamu kukaa mbali. Kila ukijua kuna kheri, kila ukiwa karibu zaidi kheri itakupata zaidi. Hautakikaniwi kupuuza vikao kama hivi, iwe ni msikiti huu, iwe kokote kwengine. Almuhimu wewe malengo yako ni kutafuta vikao malaika vitafuta, vikao Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahudhuria, vikao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaambia masahaba zake, idha marartum bi riyadil janna, mukipita katika mabustani ya pepo kaeni, msikize, mhudhurie. Na ukikaa katika bustani la pepo, bila shaka Mtume aliulizwa ni gani mabustani ya pepo, akaambia majalisul ilmi ama hilaqul ilmi, katika riwaya nyingine hilaqul dhikri, vikao vya kumtaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vikao vya ilmu yanaonyesha ilmu ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio vikao kama hivi. Na ukijua kuwa Mungu yuko na sisi hapa, anajalisu man dhakarani, na ukajua malaika wahudhuria, basi fanya bidii uhudhurie na wewe kwa adabu, ukae namna vile utakapopenda Mungu akuone, ukae vile utakapopenda malaika wakija wakienda kupeleka report kwa fulani amehudhuria lakini hakukaa kwa heshima, fulani amehudhuria lakini alikuwa azungumza, fulani amehudhuria lakini alikuwa hivi. Kwa hivyo fanya bidii, ripoti ikipelekwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikipelekewa taarifa, na Mungu huwa a'lamu bikulli shay, ajua, lakini malaika wampawa ni kazi yao, aambiwe fulani na fulani amehudhuria, lakini fulani alikuwa karibu zaidi, fulani alikuwa hakukaa vizuri na kadhalika. Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku adab na vikao kama hivi. Tumefika katika darasa yetu, tulikoma katika suratul Asr, na leo insha Allah Taala tutaanza suratul Takathur. Suratul Takathur ambapo kwamba tulosomewa na qari wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Sura kama hii ambayo kwamba ni katika suwar ambazo kwamba zimeteremka mji mtukufu wa Makka, ama zinaitwa sura Makkiya, sura inayonasibishwa na jina la Makka. Kama tulivyotangulia kueleza kwa katika Qur'anul Karim sura zagawanyika kwa pande mbili, kuna suwar Makkiya na kuna suwar Madaniya. Kuna sura zinanasibishwa kuwa sura hizi ni za Makka na kuna sura zinanasibishwa kuwa sura hizi ni za Madina. Ulama wana kauli tatu kuwa vipi utatofautisha kujua hii sura ni ya Makka ama utajua ni sura ni ya Madina. Ulama wamekusanya kauli tatu. Kauli ya kwanza, na ambayo ndio kauli ya jamhurul ulama, ndio kauli yenye nguvu zaidi, ni kauli ya kwamba sura inaitwa sura Makkiya ikiwa imeteremka kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kugura kutoka Makka kwenda Madina. Hata kama ilipoteremka Mtume alikuwa nje ya Makka mathalan, lakini madamu iliteremka 13 years za kwanza Uislamu, kwa sababu Mtume alitoka Makka kwenda Madina baada ya miaka 13 kwa bi'tha yake, akiwa miaka 40 ampa utume, akakaa Makka mpaka miaka wa umri 53. Alipotoka Makka akaenda Madina miaka 10, 63 akafa. Kwa hivyo miaka 13 kiloteremka wakati ule chote chaitwa Makia, hata kama iliteremka pengine mtume yuko nje ya Makka. Na kinyume chake Madani ni sura iliyoteremka mtume baada ya kugura Makka kwenda Madina, Hata kama iliteremka mtume akiwa Madina, akiwa Makka, mathalan alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Hii aya imeteremka Makka mtume akiwa Arafa, lakini inahesabiwa kuwa ni aya madani kwa sababu iliteremka baada ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna sura ziliteremka mtume akienda sulhul Hudaybiyah, kuna sura ziliteremka mtume akienda fathu Makka. Zote hizi mtume alikuwa hayuko Madina, lakini ulama, jumhur ulama wamesema madamu imeteremka baada safari yake kwenda Madina, basi hii sura ama aya itaitwa ni sura ama aya madaniya, na ikiwa imeteremka kabla itaitwa ni makia. Kwa hivyo hiyo ndio taksimu yenye nguvu zaidi ama fariq yenye nguvu zaidi katika Makki na Madani. Kisha kuna kauli ya pili inayosema ni kuwa Makki ni iliyoteremka Makka hata kama mtume baada ya shagura Madina. Kwa hivyo itaingia al-yawma akmaltu lakum. Kwa kauli hii ya pili itakuwa hii ni aya ya Makka, madamu imeteremka Makka, hata kama ni baada ya hijra watahesabu kuwa ni ya Makka. Upande wa pili wakasema madamu imeteremka Madina, hata kama ni kabla ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itahesabiwa kuwa aya ile ni ya Madina. Hii ni kauli ya pili. Kauli ya tatu wakaangalia ile speech ya Qur'ani, message ya Qur'ani aelekezewa nani? Wanaambiwa waumini walioamini ama waambiwa watu ambao bado hawajaamini? Wakasema ulama, ikiwa aya yazungumza hali za tauhidi, ikiwa aya yazungumza ya ayuhan nasu, ya ayuhan nasu, maanake wanaambiwa watu wa Makka bado hawajaamini. Ikiwa yazungumza ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in na mfano wake, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih na mfano wake, wakasema hizi ni aya za Madina kwa sababu wao ndio walikuwa wameamini tayari. Kwa hivyo hii ni kauli ya tatu, lakini kauli yenye nguvu ni tuliyosema mwanzo kuwa tuangalia period ni lini iliteremka, kabla hijra ama baada ya hijra Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib. Kwa hivyo tumesema Suratu Takathur kwa kauli ya jumhur ulama kuwa ni sura makia. Wako waliosema pia Sura Takathur ni madani, lakini kauli ya ulama wengi wasema Suratu Takathur ni sura iliyoteremka katika mji mtukufu wa Makka. Na Suratu Takathur ina majina tofauti. Kama Sura Takathur ina majina mengine, kama vile Suratul Fatiha tulieleza majina mengi sana, na sura kadhaa zina majina tofauti tofauti. Suratu Takathur katika majina yake inaitwa Suratu Alhaakum. Katika majina yake inaitwa Suratu Alhaakum Takathur. Yani kuna jina inaitwa Suratu Takathur. Kuna wengine ulama wanaiita Suratu Alhaakum, wengine wanaita Suratu Alhaakum Takathur, wengine wanaita Suratul Maqbara. Ina majina manne: Suratu Takathur, Suratu Alhaakum, Suratu Alhaakum Takathur na Suratul Maqbara. Haya majina manne yote ni katika majina ya Suratu Takathur. Nini maana ya takathur? Takathur ni katika siyagh za tafaul, tajadhub, yani kuna two sides, kuna upande na upande mwingine, kama vile kuna muqatala, mudharaba, yani huwa ni fi'li ambayo kwamba lazima kuna watu wawili, kuna opposition na upinzani wake, yani kuna takathur, watu wanakaa wanashindana, wakizidishana, wakifanya mufakhara. Takathur, mimi nina mali mingi kuliko wewe, na yule mwenzake hakubali, mimi nina mali mingi kuliko wewe, au mimi nina watoto wengi kuliko wewe, na yule hakubali. Yani kuna munafasa, kuna ushindano wa kushindana katika hali za dunia, takathur. Na maana alhaakum, taingia kwenye sura yenye kitazungumza maana ya majina. Alhaakum, alha ni mtu kushughulika na kitu ambacho kwamba ni muhimu zaidi, akakiwacha akashughulika na kitu ambacho si muhimu. Inaweza kuwa mathalan mimi kuna kitu nakilinda, kuna mali naogopa ibiwe, nalinda mali isiibiwe, kisha akaja mtu akanizubaisha upande huu, akanifanyia ilha, wanasema Kiarabu, yani anizungumzisha ili mwingine aibe yale mali. Ukiwa kwenye gari wapeleka gari, akaja mtu akuuliza swali upande huu ama akuomba upande huu, mwingine huko ashatoa simu upande huu. Hiyo inaitwa ilha, yani kumzubaisha mtu, kumpoteza mtu katika concentration yake, kumtoa mtu katika maksadi yake, ndio inaitwa ilha, alhaakum. Kwa hivyo ni maana ya alhaakum na maana ya takathur.
Na imeitwa maqbara kwa sababu ndani yake kuna inaitwa hatta zurtumul maqabir, na tutaeleza maana yake ni nini hatta zurtumul maqabir. Sura kama hii sababu ya kuteremka kwake, salafuna salih as-sahabatul kiram na tabi'in wametofautiana, lakini kwa kauli kuwa hii sura imeteremka Makka, Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ardah, ambaye kwamba ndio habru hadhihi al-umma, ndio wino wa umma wetu, manake ndio alopambwa na elimu zaidi katika umma wetu. Sayyidina Abdullah ibn Abbas asema sura hii imeteremka Makka ikiwa kuna mufakhara baina Bani Abd Manaf na Bani Sahm. Kuna kabila mbili katika kabila za Makureish walisilimu, lakini wakawa washindana bado, sisi tuna mabwenyenye kuliko nyinyi, sisi tuna sayyid kuliko nyinyi, wanashindana. Wakaanza Abd Manaf wanahesabu wale watu ambao kwamba ni wazito katika kabila yao, wakahesabu fulani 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 fulani. Bani Sahm nao wakahesabu fulani fulani fulani, wakashindwa Bani Sahm. Waliposhindwa Bani Sahm wakasema twendeni makaburini tukahesabu wale wazito wetu waliotangulia, hatta zurtumul maqabir. Wakaenda kaburini, wakaanza Bani Sahm wakasema, angalia fulani alokufa huyu, mna nani nyinyi kama huyu alokufa katika kabila yenu? Katika maiti yenu kuna nani kama huyu? Wakaanza wanashindana, walioko hai wakamaliza, wakaenda kwa waliokufa. Katika walio hai Abd Manaf wanshinda, katika waliokufa wakashinda Bani Sahm. Kwa hivyo hii ndio sababu ya kuteremka, na wakawa badilia wao kushughulika na taa, badilia wao kushughulika na ibada, kushughulika na akhira, kushughulika na mambo kwamba yawakaribisha na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamekaa washindana, nani ana wazito, nani ana mali mingi, nani wana heshima nyingi, wanashindana kwa mambo hayo. Ndo Saidina Ibn Abbas akasema sura hii sababu nuzuli yake ni sababu kama hiyo. Na sura kama hii imeteremka pia, iko riwaya kuwa kwa kuwa imeteremka Madina, kuna watu katika Ansar wakishindana, ikateremka sura kama hii. Yasemekana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake aliyosema, law anna li ibni adama wadiyan min dhahab ahabba an yakuna lahu wadiyani wa lan yamla'a fahu illa at-turab wa yatubu Allahu ala man tab. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambapo kwamba aeleza law anna li ibni adam, law mwanadamu angekuwa, law anna li ibni adama wadiyan min dhahab, angekuwa ana jangwa zima, vali nzima anayo mpawa na Mungu ya dhahab, atatosheka? Mtume sallallahu alaihi wasallam asdaqul qailin asema law anna li ibn adama wadiyan min dhahab, law ana vali, ana jangwa zima la dhahabu, ahabba an yakuna lahu wadiyan, angependa, angetaka bado awe na ngapi? Ange na wadi mbili, awe na vali mbili za dhahabu. Yani mwanadamu hatosheki, hashibi, hana kutosheka. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, Mungu asema mwanadamu katika kupenda mali ana pupa, ana hirs, ana hamu, yuko mkali sana katika kutaka pesa. Kwa hivyo Mtume aliposema hadithi hii kwa mwanadamu lau angekuwa na wadi moja ya dhahab angetaka wadi mbili. Akasema walan yamla afahu, haitomjaza mdomo wake, yani hatatosheka illa turab, isipokuwa akitoa kwenye mchanga, akijua kuwa yale nilokusanya yote, eka zote za ardhi, mali yote nilo invest, account zangu bank fulani bank fulani, na baki nacho mimi ni ardhi ambayo kwamba ni futi 6 peke yake. Hapa ndo atajua kuwa mimi ilikuwa yote yale hayanifai. Akasema lan yamla fahu illa turab. Kisha akasema wayatubu Allahu ala man tab, na atakayetubia Mola atamtubia. Hadithi kama hii baadhi ya sahaba wakidhani kuwa hii ni Qur'ani, mpaka iliposhuka Surah At-Takathur ndo wakajua kuwa ile si Qur'ani. Mtume akawaambia kuwa ile si Qur'ani, Qur'ani ni Surah At-Takathur, sababu maana yake zinaoana. Hadithi hii kuwa wewe utakuwa kwenye kutaka, kwenye kushindana na mali, kwenye kutaka kuwa zaidi, kuwazidi wenzako, na hutotosheka. Kila ukiwa na zaidi wataka zaidi. Lan yamla afahu, mdomo wako hautojaza isipokuwa na mchanga. Ndo hata zurtumul maqabir. Kwa hivyo hadithi hii na aya hii zaoana, ndo sahaba wakadhani kuwa hii hadithi ni Qur'ani, mpaka ilipoteremka Surah At-Takathur wakajua kuwa hii si Qur'ani, Qur'ani Surah At-Takathur.
Sura kama hii katika idadi za namba kuteremka sura, kuna sura ya kwanza suratu Iqra, sura ya pili, ya tatu. Sura hii ni sura ya 16 katika mpangilio wa sura kuteremka. Imeteremka baada ya suratu Inna a'tainaka al-Kauthar, kuteremka ndio kateremka hii, na kabla ya suratul Maun, kabla araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'uhu al-yatim. Yani baada araaita, kabla kuteremka araaita imeteremka alhaakumut takathur, na baada kuteremka inna a'tainaka al-kauthar. Kwa hivyo alhaakumut takathur katika kuteremka ya 15 ni suratul Kauthar, 16 suratul Takathur, ya 17 ni suratul Maun. Hiyo ndio taratibu ya kuteremka kwake. Na ni nini alaka baina suratul Takathur na sura ile kabla yake? Kabla yake ni sura gani? Fa huwa fi 'ishatin radiya, suratul Qari'a, ambapo kwamba yazungumza ahwali za kiyama. Al-qari'atu mal-qari'a wa ma adraka mal-qari'a yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Sura hii munasaba wake na takathur ni kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza ahwali za kiyama katika suratul Qari'a kuwa kuna hisabu, kuna kadha, mizani yako ile mazito mazuri yakiwa mazito yatakusaidia, mabaya yakiwa mazito utakwenda motoni. Baada ya kuonyesha kuwa hali nzito ya kiyama, na bado Makureishi wakawa wao washughulika na kuzidishana mali na watoto na kheri za dunia, ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakemea sasa, akaja kwa sura ya zajr, sura ya waid, mfumo wa kuwaonya, wa kuwatahadharisha. Alhaakumut takathur, imewazubaisha nyinyi, imewatoa nyinyi katika concentration ya kufikiria akhira, mumekaa mwafanya takathur, mwashindana. Kwa hivyo ina munasaba sura hii na sura ya Al-Qari'a, kwa kuwa Al-Qari'a yazungumza ahwali za kiyama, na hii kwa kuwa bado hawakuzinduka na hali za kiyama, Mungu akaja na sigha na message kali kurejelea aya mara kadha, kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Tayari ile kalla tayari inakuwa wewe wacha mambo hayo, utakuja kujua siku utakayofika kaburini kuwa hayakufai yale unayoshindana nayo. Kisha thumma kalla sawfa ta'lamun, repetition ya kuonyesha taakidi, ya kuemphasize, kuonyesha kuwa hichi kitu ni muhimu sana. Kwa hivyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sura kama hii, akasema bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathur. Alhaakumut takathur, alha ni fi'lu madhi na ni rubai, ina harfu nne. Alhaakumut takathur, kum yani kaf, nyinyi makureishi, nyinyi makafiri. Japokuwa ulama wasema hata waislamu waingia ndani, japokuwa imeteremka kwa Makureishi, lakini wewe Muislamu ikiwa imekushughulisha ibada, hukufanya ibada kwa sababu ya mali washindana nayo, ukawacha jamaa, ukawacha swala, ukawacha kufunga, ukawacha umra na haji, ukawacha silatur rahim kwa sababu ya mukathara na takathur, hutaki kutoa kwa sababu zitapungua, hutaki kupeana, waingia pia katika onyo ya alhaakumut takathur. Mungu asema alhaakumut takathur, imewafanya nyinyi kutoka katika kufikiria akhira, kutoka katika kukimbilia taa ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoka katika kujiandaa na mauti, mkaanza kushindana kama alivyosema katika suratul Kahfi, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nimekushinda wewe kwa mali, na kama ni kwa crowd pia crowd yangu, nafari yangu ni wingi kuliko nafari yako wewe, yani watu wangu ni wingi kuliko watu wako, mali yangu ni mingi kuliko mali yako. Kwa hivyo akaona hii ndio mizan ya kuwa kwa haki ya mabatil, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nimekuzidi kwa mali na nafari yangu mimi ni aziz kuliko nafari yako wewe. Yani watu wangu wana nasab kuliko watu wako, watu wangu wana cheo kushinda watu wako, watu wangu hata kama idadi yao ni ndogo, lakini wao wana quality kuliko quantity yako wewe. Kwa hivyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkemea yule aliyomwambia mwenzake ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Leo ni wangapi sisi twadhulumiana, tuonyeshana unyonge kwa sababu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Wamdhulumu mwenzako, mnyanyasa mwenzako, umeona kuwa ukiwa una Kwa kuwa mali ulionao wewe ama khairi Mungu alizokupatia katika dunia kama hii, ukaona ndio sababu ya wewe kufanya kudhulumu wenzako. Ilamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Mungu subhanahu wa ta'ala atuambia katika suratul Hadid, ujue i'lamu annama alhayatu dunya, maisha ya dunia haya la'ibun, ni kucheza katika dunia kama hii, wa lahwun, na mchezo ule wa kupeleka katika kusahau akhira na kushughulika na dunia, wa tafakhurun bainakum, mushindana, mimi ni nasaba hii, wewe si nasaba hii, mimi na hichi, mimi na hichi, wa takathurun fil amwali wal aulad, ukidhani kuwa nasabi yako au mali yako au watoto wako watakufaa, kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu, mfano wake ni kama mvua, ghaith matar, a'jaba al-kuffar, mfano kafiri, a'jaba al-kuffar, al-kuffar az-zurra, kulima. Ndo hatari wewe kukimbia moja kwa moja kutafuta aya kwenda kutafsiria mwenyewe. Al-kuffar hapa si maana makafiri, al-kuffar kwa maana wakulima. Watafakhurun bainakum watakathurun fil amwali wal aulad. Mwisho akasema kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu, kama mvua. Yule mkulima akiona mvua imeanza kuteremka akafurahi, akaona mimi nitavuna mavuno mazuri. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra, ishaanza kuwa green mazao yake, mara mvua imepotea, haikumfaa yote yale mazao. Baada ya kuwa green akarudi kuanza kuwarudi yellow, kuanza kuba, yani hayakuiva tena. Ndio mfano wewe ukiwa wajiona una mali, una cheo, una nasab, kando na taa za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukadhani zitakufaa zaidi kwa Mungu, mfano wako kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu, ni kama mfano wa mkulima ambaye kwamba ameghurika, amedanganyika na mvua chache, mvua iliyokuja kisha ikawa haikudumu mvua kama ile. Kwa hivyo nasaba yako haidumu, mali yako hayadumu, watoto wako hawadumu, zote hizi utaziacha hapa hapa. Satusbihu fil qabri wahidan faridan, utaingia kaburini peke yako, mpweke, huna mwenzako, peke yako, la mali yako, la ardhi zako, la watoto wako, la wanaokupenda wewe, wote watabaki nyuma, watakuacha peke yako. Kama alivyosema, yuhawalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi, utagurishwa muda si mbali. Yuhawalu an qaribin, si mbali, karibuni tu. Mauti hayako mbali, mauti yako karibu sana. Yuhawalu an qaribin min qusurin, wewe waishi katika palace, waishi mtaa wa kitajiri, waishi nyumba ni yako, nyumba umeifanya decoration unataka wewe, lakini iko siku utatolewa nyumba kama ile. Yuhawalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin, iliyopambwa pambwa, madoido madoido, decoration zote imepambwa nyumba yako, lakini utatoka siku moja. Muzakhrafatin ila baiti turab, utaingia katika nyumba ya mchanga, haina hata palasta. La ilaha illa Allah. Nyumba utakuwa peke yako, wasubiriwa na Munkar Nakir, wasubiriwa kuulizwa man rabbuka wama dinuka waman nabiyuka wama kitabuka. Waweza kuwa sahihi wajibu, lakini ukashindwa kujibu ukiwa kaburini. Kwa hivyo yuhawalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayuslamu fihi, akasalimisha watu wako wanaokupenda wewe, mtoto wako ama babako ama ndugu yako, rafiki yako, atakubeba yeye akutie ndani ya mchanga na akufinike yeye. Fayuslamu, atakusalimisha, atakuacha pale peke yako. Fihi mahjuran, utakuwa hakuna mwenzako, yani mahjur, umegurwa, uko peke yako. Kitu mahjur ni kitu kama kimegurwa. Mungu subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu hawa wameigura kitabu chako, wamekigura. Mahjur ni kitu kilogurwa. Hadha albaytu mahjur, hii nyumba imegurwa, yani haina mtu anokaa. Kwa hivyo akasema fayuslamu fihi mahjuran farida, utasalimishwa katika kaburi kama lile peke yako, ukiwa watu wamegura, uko peke yako, faridan, peke yako. Wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda, kila mmoja atakuja mbele ya Mungu peke yake peke yake, hakuna mke, hakuna mume, hakuna rafiki. Kulli yawmin yawmaidhin sha'nun yughnihi yawma yafiru almar'u min abihi wa ummihi Wa sahibatihi, yote utakimbia kila mmoja, utakuwa kila mmoja nafsi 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 nafsi. Utaingizwa kaburini, yuslamu fihi mahjuran faridan ahata bihi shuhubu al-ightirabi, mambo maneno mengi. Wa haulul hashri afda'u kullu amrin, na siku itakayofufuliwa watu wataamshwa katika makaburi yao wafufuliwe. Afda'u kullu amrin, ndio jambo zito kuliko mazito yote. Nasallallahu salama. Siku ambapo kwamba hakuna mwenye kutufaa ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sala Rasulillah. Siku ambayo kwamba yeye watu wote watakimbia, ya Adam, ya Ibrahim, ya Nuh, ya Salih, ya fulani, ya fulani, kila mmoja aseme mimi ninafanya makosa kadha, mimi ninafanya makosa kadha, nenda kwa fulani, nenda kwa Musa, nenda kwa Isa, mpaka mwisho atafika ile barua itakuwa imepelekwa, mimi siwezi kusaini, peleka kwa fulani, siwezi kusaini, hii signature ni kubwa kuliko cheo changu, siwezi kusaini mimi hapa, mpaka ifike kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashraful khalqi wa ahabbul khalqi ila Allah, Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, na atasema ana laha, ana laha, ana laha, sallallahu rasulillah. Aseme mimi ndo mwenye kusaini hapa, hakuna mwingine, mimi signature yangu ndo mahali pake hapa. Asain, na saini yake ni kusujudu, amsujudie Mola wake subhanahu wa ta'ala. Mola wake amwambie sal tu'ta, irfa ra'sak, inua kichwa chako, wasal tu'ta washfa tushaffa, inua kichwa chako, omba upawe, na mshufaie unayetaka ashufaiwe, shufaiwe unachokitaka kishufaiwe. Ndio maana waja kusema alotunga Alburda akasema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi, ewe akramul khalqi, ewe mbora wa viumbe, ewe uliotukuka katika viumbe wote, mali man aludhu bihi, nina nani mwingine kumkimbilia siku ya Kiyama. Hii ni hadithi sahihi. Kwa hivyo usitafsiri maneno kabla hujakaa ukaelewa maana yake nini. Sema shirki, bid'a, elewa maana yake, soma Qur'ani, soma hadithi, utaona maneno ulama akiandika ametoa kwenye Qur'ani na kwenye hadithi. Akasema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hulul alhadith al'amimi, sina mwingine kukimbilia isipokuwa ni wewe siku ya hadith al'am, siku ya Kiyama kitakaposimama, siku ya tukio zito litakapotuka, wa kukimbiliwa ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ndio hali watu ambao kwamba wakawa washindana, hali ya Makureishi, hali kama hii kushindana katika ni nani ana cheo zaidi, ni nani ana nasaba zaidi, na yote haya hayakufai kama tulivyoeleza. Akasema alhakumut takathur, mkashughulika, mkawacha ibada, mkawacha kujiandaa na mauti kwa kwanza kushindana, mimi nina zaidi, mimi nina zaidi. Alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Hatta manake ina maana mbili. Hatta manake safartu min Mombasa, utasema ila mathalan, lakini ukisema fulani hatta pia yatumika. Iqra min surati fulan hatta surati fulan, soma kutoka sura hii mpaka sura hii, maanake kuonyesha distance. Hatta yaja kwa maana ya distance ama ya sehemu ya ghaya, kuwa mumesahau mukashughulika na dunia, mukasahau akhira, mukasahau taa mpaka mukafa, yani hamkuweza kurudi mpaka hatta zurtumul maqabir, yani mpaka sirtum min ahli alqubur. Hatta zurtum maqabir manake hatta muttum fadufintum fil qabri, yani nyinyi umekaa mkaacha taa, mkawacha ibada, mkashughulika na kushindana mpaka mkafa, hamkuzinduka. Kwa hivyo hiyo ni maana ya kwanza, hatta zurtumul maqabir. Na pengine unasema zurtumul maqabir, zur maana yake zuru, na mtu anapozuru mahali maana yake hakai sana, atatoka, sio? Ukizuru mahali hutoka milele, utatoka. Kwa hivyo mtu akusema basi maana yake si kufa, kwa sababu mtu labda mtu ameenda kaburini akafanya ziara akatoka. La, la, la. Mtu anasema amezuru mahali, as long as iko siku utatoka, basi pale uko wewe ni mgeni. Ndio Mtume akatuambia kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, kuwa katika dunia kama kwamba wewe ni mgeni au mpita njia, yani usione hapa ndio kwenu ushafika. Inna lillahi ibadan futana, Mungu subhanahu, inna lillahi ibadan futana, Mungu subhanahu wa ta'ala anawaja wekevu werevu. Nadharu dunya, wameangalia dunia. Walamma nadharu fiha, wakaona katika dunia hii kuwa hakuna makazi.
سلكوا الدنيا وخافوا الفتن.
Salaku dunya wa khafita nadharu fiha falamma Falamma alimu, walipojua kuwa dunia kama hii laysa lilhayyi watana, talaqu, wakaipa talaka dunia. Kwa hivyo madamu duniani uko, siku utaondoka, wewe ni mgeni. Na vile vile kaburini, kaburini pale utalala siku zako, kisha utatoka, utasimama mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko siku yub'athu man fil qubur, iko siku watafufuliwa waliokuwa makaburini. Kwa hivyo akasema zurtumul maqabir, mukafa mukawa ni wageni makaburini pale, mkisubiri siku mtakaotoka katika ziara yenu ya makaburini mfufuliwe mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni maana ya kwanza, kuwa hata zurtu, mpaka mukafa, bado nyinyi mko katika ilha, mko katika maasiya, mko katika kushindana, mko katika mufakhara, mkawacha taa ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya pili, hatta zurtumul maqabir, mpaka kama tulivyosema wale Bani Abd Manaf na Bani Sahm waliposhindana wakahesabu wale walioko hai, fulani na fulani na fulani, nyinyi na nani, fulani na fulani, nyinyi na nani, fulani, kama vile penalty kicks ya fulani ya fulani ya fulani, mwisho wakawa Bani Abd Manaf wamezidi Bani Sahm. Bani Sahm wakasema la, hatukubali, twendeni Maka. Ndio hatta zurtumul, yani mpaka mkafika to the extent hapa sasa, hata manake mpaka mkafika kwa hali ya kuwa hamkutosheka na kushindana walioko duniani, mpaka mkaenda kushindana makaburini. Hata ya kwanza ni mumeshindana mpaka mukafa. Hata ya pili mumeshindana to the extent, kwa kiasi ya kuwa mkatoana manyumbani, mitaani, mkapelekana makaburini. Mwanza sisi tuna maiti fulani, na una maiti kama huyo, sisi tuna maiti fulani, mwana maiti kama huyo, mwanza kushindana na maiti. Hatta zurtumul maqabir, mpaka mkazuru makaburi. Na makabir ni jamaa ya makbara. Makbara ni sehemu anaozikwa mwanadamu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie husnul khatima, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie makaburi yetu yawe rawdatun min riyadil janna, ajalie makaburi yetu yani mabustani katika mabustani ya peponi, yajalie ni makaburi ambayo kwamba itakuwa yashukishwa rehma kila siku, makaburi ambayo kwamba itakuwa tutembelewa na watu wetu, makaburi ambayo kwamba yakifuliwa tumezikwa hapa, lakini tutafuliwa tuko Masjid al-Aqsa tayari, ama tutafuliwa tuko ndani ya Madina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waweza kuzikwa hapa lakini roho yako ikawa Madina, na iza mtu akafa Madina lakini roho yake iko katika makaburi ya watu waovu, makaburi ya watu wachafu. Kwa hivyo ibra si mwili wako uko wapi, ibra ni roho yako iko wapi, moyo wako uko wapi. Waweza kuwa uko hapa mwili wako, lakini moyo wako na roho yako iko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moyo wako katika kufikiria akhira, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinna Allah yanzuru ila qulubikum. Kwa hivyo akasema hatta zurtumul maqabir. Aya ya tatu akasema kalla sawfa ta'lamun. Kalla yani ar-ra'd waz-zajr, yani wachaneni, wacheni kufanya hayo mnaoyafanya katika kushindana na mali, katika kushindana na watoto, watoto ambao kwamba Mungu atuambia innama amwalukum wa auladukum fitna, mali yenu watoto ni fitna. Ya ayuha, Mungu atuambia katika sura nyingine, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Dhikrillah ni dhikrul maut, dhikrullah ni dhikru taa, dhikrullah ni dhikru salah, dhikru alquran ndio dhikrullah. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, mali yenu na watoto wenu na vyeo vyenu na mlicho nacho isiwatoe katika ukaja mkasahau kumtaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwabudu na kumtia Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mungu ametukanya tusishughulike na mambo ya kidunia tukasahau akhira. Wala haina maana ni makosa mtu kukusanya mali ama mtu kuzaa watoto wengi. Watoto wengi ni neema, mali mingi ni neema. Swali ni vipi utatumia yale mali, vipi utatumia wale watoto utawalea. Ikiwa wewe mali yako itakupa kibri, uanze tafakhur, uanze takathur, hapa ndio umefeli. Kwa hivyo hapa wazungumziwa watu Makureishi ambao wameona wao mali yao ni mingi, wakawa washindana wao wakasahau akhira. Ama Waislamu ambao kwa sababu ya mali mingi wakadharau watu, wakaingia katika maasi, wakawacha taa. Ama kwa sababu ya mali, watoto wengi pia akafanya mambo kama hayo. Kalla sawfa ta'lamun, wachaneni na mambo hayo, mtakuja kujua. Sawfa ta'lamun ya kwanza, mtakuja kujua mambo yatakapokuwa parawanja, utakapokuona hakika ile ghafla uliokuwa nao itatoka, itakuwa hakika ayanan bayanan. Ya kwanza sema Ibn Abbas, utakapoingia kaburini.
Utaona kuwa yale mali umeacha nyuma, utaona watoto wamerudi wameenda zao, wakikumbuka na Fatiha sema alhamdulillah. Wengine wanasema Fatiha pia ni bid'a. Wengine utakuja kuswaliwa watasema mimi babangu alikuwa hataki swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine watasema sitaki swala ala Muhammad. Yani hao ndio watoto utakaowaacha. Kwa hivyo wewe jitengezee mwenyewe, jitengezee mwenyewe, usiseme utakuja kufanyiwa na mtu. Fanya chako mwenyewe. Mtoto akiwa mzuri alhamdulillah, akiwa mbaya asabru lillah wa shukru lillah. Kwa hivyo kalla sawfa ta'lamun, utakuja kujua ukiingia kaburini, itakapokuwa kitu, vitu vitakuwa in realities. Realities vipi? Itakayokufanya amal salih. Reality ya kwanza, malaika atakuadhibu, itakuja swala, huu si muadhibu. Swala itakuja kama physical kitu, yani structure itakuja kama mtu hivi, usimwadhibu huyu kwa kiswali. Qur'ani itakuja itakushifaia. Zaka yani zile amali kwa waambiwa ziko, wewe huzioni, huzijui. Kalla sawfa ta'lamun, utakuja kuzijua kaburini utakapokuja kuziona. Na pia sawfa ta'lamun, adhabu ulioandaliwa, ukaona vipi kaburi mwana ndani futi 6 kwa futi 1, malaika atatosha wapi pale? Uanze kujiuliza maswali ya Bunawasi, malaika ataingia vipi pale ndani? Malaika fimbo yake ataisimamisha vipi kwanza pale ndani? Kisha ndo anipige mimi pale. Kalla sawfa ta'lamun, utakapoingia kaburini utajua ni vipi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguvu yake huwezi kupima wewe, wala kudra yake. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mungu aweza kuona chombo anachokiona ni sentimita 1 kwa mita 1, ikawa kwake yeye akaingia watu ambao kwamba hawezi kutoshea wakatoshea ndani. Kwa hivyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usipime nguvu za Mungu kwa akili yako wewe mwanadamu. Wewe ni dhaifu, wewe ni saghir, wewe ni khasis, wewe ni dani kwa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kupima nguvu za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Kwa hivyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua alichokiandaa kaburini, na utakapokwenda saufa ta'lamun, utajua. Kisha akasema thumma kalla saufa, akarejelea tena kuwa tena utakuja kujua tena lini. Ibn Abbas radhiallahu anhu asema utakapofufuliwa sasa. Ya kwanza kaburini umeona, wengine wanasema basi ni hapa peke yake, basi kwisha, hakuna tena huko mbele, basi yashakwisha, hakuna moto, hakuna jahannam, hakuna hisabu, hakuna kadha. Thumma kalla saufa, bado utakuja kujua tena kuwa yale uliyofanya uliambiwa usifanye, kuna adhabu kwa huamini, utakuja kujua ni kweli. Alimul ghaibi washahada. Na Mungu amewasifu alladhina yu'minuna bil ghaibi. Sisi leo tumekuwa watu materialistic, watu we don't believe what we don't see. So hatuamini kitu ambacho hatuoni. Tunataka tunasema we believe our naked eyes, what we can see. Kile unachokiona na macho yako ndio utakiamini. Ukiambiwa kuna kaburini, kuna manyoka, kuna malaika, kuna riyadh, rawdat min riyadh janna, na kuna hufra min hufarin nar, kuna peponi, wewe huamini, unaona kama hizi ni story tu wazee walizipokezana, hakuna tena. Lakini Mungu akwambia kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Utakuja kujua kaburini na utakuja kujua siku ya akhira utakapofufuliwa. Akasema kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, mara ya tatu Mungu Subhanahu wa ta'ala. Na hii yote inaonyesha kuwa washaambiwa katika suratul Qari'a kuwa hali za kiyama ni nzito, lakini bado hawakukatazika. Ndio Mungu akawa awapatia message kwa ukali, kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla zote ni kalla, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Wako ulama waliosema hizi kalla zina maana tofauti. Wengine wanasema kalla nyingine ni kuwa ya kuonya, kuwa na kalla hii, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin ni haqqan, hakika si lingine mtakuja kujua ilma al-yaqin. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, mtakuja kujua ilmu al-yaqin. Nini ilmu al-yaqin? Maana mbele kuna ainu al-yaqin. Mbele asema baada la tarawna al-jahim, asema thumma la tarawunnaha aina al-yaqin. Nini maana ilmu al-yaqin na ainu al-yaqin na haqqu al-yaqin? Nini tofauti yake? Kuna kwenye Qur'ani pia iko haqqul yaqin kwenye suratul Waqi'a, ama ni sura gani? Innahu la haqqul yaqin wa innahu la haqqul yaqin. Kwa hivyo kuna ilmu al-yaqin, kuna ainu al-yaqin na kuna haqqul yaqin. Ni daraja, ni kama nursery, primary, secondary.
Ama ukitaka kama wewe kusoma nursery, primary, secondary, university. Kama primary pia ulirukishwa, sijui serikali gani hiyo. Una secondary moja kwa moja. Secondary, university, degree level, master level. Na mwingine ataanza university, degree, master, PhD. Kwa hivyo ndio ilmu al-yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqin. Ilmu al-yaqin wasema ulama huwa idraku shay'i min ghairi mushahada, ni kujua kitu bila kukiona, lakini umekijua, umekifahamu. Mathalan sasa hivi kuna ma TV, kuna makamera. Zamani miaka 200 nyuma, wanaosoma fiqhi na Waislamu kwa jumla wakiambiwa kuna Al-Kaaba, watu waenda umra, watu waenda hija. Ile habari kuwa Al-Kaaba iko kwa yule ambaye kwamba hakuenda kuiona, ile habari kwake yeye na akajua na akaamini, huwa ni ilmu al-yaqin. Amejua hakika kuna Al-Kaaba iko, lakini ameiona, lakini ilmu yake ni yaqin, haina shaka, kwa sababu watu waliomletea habari ni tawatur, ni watu wengi, a big number of people wametransmit ile habari kuwa hawa wote wamesema kuwa Maka kuna Al-Kaaba, na mimi lazima niamini, watu wote watasema urongo hao. Kwa hivyo wewe kujua kuwa Al-Kaaba iko kabla ya miaka 200, ile daraja inaitwa ilmu al-yaqin. Umejua kitu kiko without seeing it. Ni kama sisi leo wengi wetu Waislamu tunajua kuna kiyama, tunajua kuna akhira, lakini ilmu yetu ni ilmu al-yaqin. Kuna mtu ashaona akhira? Bado kuna leona. Japokuwa wako watu kwa wao Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawavukisha katika hali ya hudhur, anaitia katika hali ya ghaib, yani wao wanakuwa absent, wako hapa lakini hawako hapa, wanaona Mungu na pepo yake na moto wake. Si kwamba haona kwa macho, lakini fikra yake iko pale, akili yake iko pale. Kwa hivyo ilmu al-yaqin ni hiyo. Ya pili, ainul yaqin, level ya pili ni kuwa mtu amekwenda akaona kile kitu lakini hajagusa, yani ameona kwa macho yake, ameona. Alilmu bishai'i ma'al mushahada, pamoja na kuwa umeona. Kama mathalan umetukuliwa ukapelekwa chua pepo moto, lakini hukuingizwa ndani, ukaonyesha tu ile ndio pepo. Ama mathalan amekutukua governor, ukaambiwa wewe kuna nyumba ya governor iko mtaa fulani, lakini hujawahi kwenda. Iko siku ukachukuliwa ukatele bana, tukuonyesha nyumba ya governor wetu, ukaenda ukaona nyumba ya governor ile pale na rangi fulani, lakini hujaingia ndani bado, lakini umeona, utakuwa uko katika level ya ainul yaqin. Wewe si sawa na yule ambaye kwamba hajaiona, na pia si sawa na huyo anayekuja haqqul yaqin, yule ambaye kwamba afanya kazi pale ndani kwa ofisi ya governor, nyumba ya governor, aijue ile nyumba iko vipi, amejua, akaona na aka interact, akatangamana mumazaja na mulasaka, akafungamana na kile kitu, inaitwa haqqul yaqin. Kwa hivyo ilmu al-yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqin. Na hii ni maratib katika as-suluk na at-tazkiya na at-tarbiya. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. An ta'budu Allah ka'annaka tarah, hapa ni ainul yaqin. Fa in lam takun tarah, ikiwa wewe huoni aini yako, wewe humuoni Mungu subhanahu wa ta'ala, huoni kwa Mungu akuona, basi fa innahu yarak, basi shuka katika ilmu al-yaqin level number 2 ambayo ni muraqaba. Lakini level ya kwanza ni mushahada. Wewe unachokifanya wajua Mungu aniona mimi hapa, Mungu aniangalia mimi. Na mfano wake ni kama wewe ukiwa uko kazini wafanya kazi na bosi wako CEO director, yu ana kamera kwake ofisini kwake, CCTV camera, aona fulani katika accounts yule fulani katika finance, fulani katika human resource, afanya kazi yake ama afanye. Kwa hivyo ukijua boss aniangalia, utaabudu, utafanya kazi yako na mushahada kuwa aniona. Na ama tuseme mushahada, turudi karibu zaidi. Mushahada ni wewe wafanya kazi na ule supervisor wako kusimamia juu yako, fanya nikuone, fanya hivi, andika hivi, fanya hivi, kaannaka tarah, kama yuko amekusimamia pale wamuona. Fa in lam takun tarah, ikiwa wewe humuoni, basi chukua level ya pili, ndio kamera sasa. Hayuko pale, lakini yuko ofisini ya kuangalia, wewe wajua yeye niona, bila shaka pia utafanya kazi vizuri. Kwa hivyo ndio atakana Muislamu awe katika tarbia yake na swala zake afanye kuanzia ilmu al-yaqin, apande ainul yaqin, aingie katika haqul yaqin, apasue, aingie ndani, awe yeye ile pepo anaoambiwa aishi duniani katika pepo ni kama kuishi hapa sasa. Utakapokuwa juu ya majlis ya ilmu, Ukaona hakuna kitu bora zaidi kuliko hii duniani, utakuwa katika hakul yaqin. Kwa sababu Mtume amesema idha marartum bi riyadil janna farta'u, na maneno yake la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lakini hapa watu tofauti, kuna watu wako hapa lakini hawaoni test kwa hapa, physically kwa hapa, lakini test hana test, haoni utamu wa kuwa hapa. Na kuna watu wako hapa aona utamu. Vile vile swala pia, kuna mtu aswali swala yake iko, na kuna mwingine swala yake ana hudhur zaidi mpaka ifike kuwa an-nafsu al-mutma'inna, ambapo kwamba ina hudhur na khushu katika ile ibada, ambapo kwamba imekuwa na haqul yaqin ibada kama ile. Kwa hivyo akatuambia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, mtakuja kujua elimu ambayo kwamba yaqin haina shaka. Na kawaida asli elimu ni al-ilmu, maana yake ni ma afada al-yaqin, lakini hapa akaongeza yaqin ni bayan, ni kuzidisha, kuwadhihisha. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, mtakuja kujua elimu ambayo kwamba haina shaka, haina imtira, haina yani kuwa ni shaka ama si hakika, ni elimu ya hakika. Utakuja kujua kuwa yale yote uliyofanya ya kushindana na kuacha taa, utakuja kujua kuwa hayakukufaa kitu ulipofanya. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Na kawaida ikija law ukija hata Kiswahili ukizungumza law, ukifanya hivi wasubiri jawabu, yani itakuwa hivi, sio kama inna pia ama in, afwan, in fa'alta kadha sayakunu kadha, ukifanya hivi uki manake asubiri jawabu huwa. Kwa hivyo law ta'lamuna ilma al-yaqin ilikuwa asli Mungu aeleze jawabu yake, lakini jawabu yake ni wewe mwenyewe ufikirie, usipime ile adhabu, ufikirie what's possible. Ndio maana Mungu hakuhitaji ile jawabu yake, ni kwa wewe katika fikra zako, you have to think, yani fikiria ile uzito wa kiyama, uzito zaidi utakaoweza kufikiria, fikiria wewe. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Hakusema baadaye hakusema kuwa jawabu yake ni kuwa utaingia motoni, utafanya kadha, kwa sababu yaweza kuwa makubwa zaidi ya hayo. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin la tarawunna al-jahim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi, law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Law mwajua ninachokijua mimi, yani mtume anachokijua si sawa na mimi ninachokijua. Mtume ajua haqqul yaqin, ashamaliza ilmul yaqin, ainul yaqin, amejua haqqul yaqin, ametukuliwa sana mi'raji, akapelekwa akaonyesha zote, akaonyeshwa. Kwa hiyo mtume akasema law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Sisi leo tujiulize, twacheka sana ama twalia sana? Kicheko ndo kimekuwa kingi na kilio kimekuwa kidogo. Twachekeshana mpaka kwa sababu kwa mambo ya haramu. Mtu atafute as long as nataka audience yangu wacheke, nitakwenda TikTok, nitakwenda YouTube, mwanamume ajifanye mwanamke, waliyadhu billah, mwanamume ajifanye maji tamu, yani ilete mambo ya LGBT kuonyesha kuwa yani mume kwa mume ni sawa, mke na mke ni sawa, as long as watu watacheka, nivae uchi, as long as watu watacheka. Kwa hivyo mimi nataka watu wacheke hata kama ni kwa dhambi. Na Mtume asema law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wala bakaytum, kwa sababu hatujui. Leo sisi tuko tayari kuchekeshana mzaa, wasema ni jokes, lakini wasema urongo, lakini wasema ni jokes. Mtume asema qul al-haqqa, hata kama ni mzaha, hata kama ni uchungu. Alkidhbu haramun walau kana mzahan, urongo ni haramu hata kama ni kwa mzaha, hata kama ni visa vya juha, usiseme urongo, usitoe visa vya urongo kuchekesha watu. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Mungu subhanahu wa ta'ala atupe ilmu al-yaqin tuweze kucheka kidogo, kulia sana. Leo sisi tunaweza kuulizana mwisho ni lini kulia? Na kulia, kuna watu walia wachapo wakalia, si kulia huko. Kuna mtu mke wake amemkimbia akalia, mwingine mume wake amkimbia akalia, mwingine amepata hasara ya biashara akalia. Hiyo watu wengi walia. Kuna mwingine akalia kwa sababu ya haramu pia, pengine si mke wake wa halali, ni girlfriend wake, boyfriend wake, amwambia Ramadhani atuzungumzi, akaanza kulia, badala ya furahi akaanza kulia. Ushukuru Mungu akwambia Ramadhani tuzungumze, akupunguzia madhambi, wewe walia.
Kwa hivyo kuna watu walia, lakini wachache wanaolia kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu Mtume asema katika hadithi, macho mawili hayaadhibiwi siku ya Kiyama. Jicho la kwanza ainun batat tahrusu, jicho limekesha la chunga kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekaa ni security, alinda, ima kama jihadi ama ni mali ameachiwa, achunga mtoto wake wa kike kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jicho la pili ni ainun ambapo kwamba jicho ambalo limetoa tozi kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo hatulii katika swala, hatulii katika dua, hatulii usiku tukiamka kama tuamka, yani imekuwa macho haya yamekuwa makavu kwa matozi. Tumekuwa utapewa mawaidha, utaambiwa, lakini macho jito limekodoka bado uangalia mtu hata hautana hata red, hata hublush. Kwa mwanamke utablush, lakini kwa Mungu huko tayari kuturn red. Ukaona kwa yale maneno yamekuathiri. Kwa hivyo watakana ulie sana. Ala ya ainu judi bidam'in minka, bidam'in minki sa'il, toa ambaye jito kirimu kwa tozi ambayo kwamba itakuwa la miminika kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tulie kwa ajili yake. Kwa hivyo akasema kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin la tarawunna al-jahim, lau ingekuwa mwajua elimu ya hakika. La tarawunna al-jahim. Hapa ulama wasema hasa Mungu aambia hawa watu kwamba wamejifakhiri na mali wakawacha ibada wakaenda kushindana na mali na watoto. Mungu awaambia la tarawunna al-jahim. La tarawunna manake mtaiona jahannam. Na mtu kuona kitu ni mpaka uwe ndani ya, uweze kusema nimeiona nyumba ndani iko vipi na vipi, mpaka umeingia ndani. Kwa hivyo ukiambiwa wewe la tarawunna al-jahim, manake utaingia motoni. Hii ni kinaya, ni kinaya ya kuambia kuwa hawa wanaofanya hivi mwisho wao wataingia wapi? Wataingia motoni. La tarawunna al-jahim, wataingizwa motoni, kwa sababu ru'yatu shay'i la yakunu illa bi an takuna fihi, haiwi wewe kuona kitu mpaka uwe ndani yake, wa ila utakuwa umeona kwa nje hujaikiona bado hata ru'ya. Ukiona nyumba kwa nje hujui ndani bado hujaona. Kuona ni umeingia ndani, ni room ngapi, jiko liko wapi. Kwa hivyo na wewe ukiambiwa utaona moto, Mungu asijalie, utakuwa umeingia motoni. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusalimishe na moto. La tarawunna aljahim. Kisha Mungu akarejelea tena, thumma la tarawunnaha aina alyaqin, bado mutaingia tena. Sile usione kwa utaona moto kama tulivyosema ilmu alyaqin, umeonyesha pale si ya governor ile pale ndio utaona moto kama vile. Thumma la tarawunnaha aina alyaqin, utaona na mpaka utaingia na yule moto. Aina alyaqin yani ni kuwa hii ni dafu tawahum, kwa wewe usiuje kaona kuwa ruya hii pengine ni ya kuonyesha kwa screen tu ama kuota tu, utakuja utaingia ndani ya moto kama ule. Thumma la tarawunnaha aina yaqin, akasema thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, akasema siku hiyo ya kiyama, siku ambapo kwamba utakapoingia bado ushaingizwa motoni. Sasa ushaingizwa, ndo maswali yaja, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul wa kunna nakhudhu ma'al wa kunna nukadhibu hatta atana, ndio ile yaqin tunaambiwa thumma la tarawunnaha aynal yaqin, mpaka utakapokuja kuona uhakika wa lile jambo. Kwa hivyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuja utaona kuwa ule moto ni hakika. Utaulizwa masalaka, utaulizwa ushakuwa motoni, utaanza kuulizwa zile neema ulizopawa duniani, umpawa mali ulifanya nini? Umpawa watoto ukafanya nini? Umpawa cheo ukafanya nini? Thumma latusalunna yawma idhin, hiyo siku ambayo kwamba utakwenda kuona jahannam uko motoni, siku hiyo utaulizwa, siku utakaojua uhakika wa mambo, utaulizwa zile neema ulizitumia vipi. Na Mtume akatuambia sallallahu alaihi wasallam kuwa mambo matano utaulizwa siku ya Kiyama: an ilmihi wa an umrihi wa an shababihi wa an malihi. Utaulizwa zote hizo, umri wako, mali yako, barobaro wako, yote faraghi yako, yote utaulizwa na Mungu Subhanahu. Zote hizi ni neema, zote hizi ni neema na Mungu amekupatia, utakuja kuulizwa.
Makafiri wataulizwa na sisi pia tutaulizwa. Makafiri wamepewa neema wakaulizwa kuwa hawakushukuru. Sisi tutaulizwa kwa kuwa tumeshukuru. Tumesema alhamdulillah, tukafanya kadha, tukafanya kadha. Na usione kuwa sura hii ni Makureishi ni makafiri peke yao. Mimi na wewe tuko ndani ya sura kama hii. Akasema thumma latusalunna yawma idhin, hakika na taukid, mtakuja kuulizwa siku hiyo ya kiyama, mtakapokuja kuingia motoni ama mtakapokuja kuona mambo kwa yaqini ayanan bayanan, mtaulizwa anin naim, zile neema mlizoneemeshwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam apokewa katika hadithi, ilikuja siku alitoka nyumbani kwake, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana njaa, alikuwa ana njaa sana. Alipotoka nje akawaona Saidina Abubakar na Saidina Umar radhiallahu anhu, akawaona akauliza, kitu gani kimewatoa nyumbani? Saidina Abubakar na Saidina Umar akamwambia, aljuu ya Rasulullah, njaa, njaa ndio imetutoa. Kama ule wakati kwamba wanasimimia tumbo bana, tumbo la dai, tumbo tumbo ambaye Rasulullah natoka, sitaki kutoka, lakini tumbo njaa ndio imenitoa mimi. Mtume sallam akamwambia walladhi nafsi biyadi, hapa kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye nafsi yake kwa katika mkono wake, mimi pia Muhammad sikutoka isipokuwa ni njaa imenitoa. Mtume Muhammad sallam, kipenzi cha Mungu, atoka ana njaa. Habibullah, khairu khalqillah, ashrafu khalqillah, atoka ana njaa. Sallallahu rasulillah. Mungu ashinda kumlisha? Lakini hapa ni mimi na wewe, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Uangalie mtume ameishi vipi. Mtume ametoka nyumbani kwake mpaka njaa, yani mtu si rahisi kutoka nyumbani mpaka ile njaa imekuwa imelemea ndo. Na katika riwaya zingine masahaba katika vita fulani walifunga vijiwe kwa njaa. Mtume alifunga vijiwe vingapi? Viwili. Kwa njaa yake ilikuwa ni zaidi ya wale masahaba. Na mtume angetaka Mungu angemletea manna wa salwa. Ikiwa Nabii Isa aliteremshiwa watu wake, si yeye, waliteremshiwa watu wake, atashinda Mtume Muhammad kushukishiwa? Angesema tu ingekuwa kun fayakun. Mtume angesema Mungu angefanya. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mungu amridhisha mtume wake Muhammad, lakini Mtume Muhammad ameishi simple life. Ametaka kuishi, napenda kuishi na maskini, kuishi kikawaida. Ameambiwa majabali ya dhahabu, amekataa. Mtaishi maskini, nife maskini. Na wewe useme wataka hivyo, kwa sababu ni mtihani maskini. Waweza kuwa maskini kwa kufuru. Omba kheri. Kama utajiri ndio kheri, omba utajiri. Kama maskini ndio kheri, omba umaskini. Mtume Muhammad kwa sababu yakini yake na subra yake aweza kuvumilia. Lakini wewe usiombe umaskini. Usiombe umaskini. Omba yenye kheri. Kama umaskini ndio kheri, Mungu akujalie maskini. Kama utajiri ndio kheri, Mungu akujalie uwe tajiri. Kwa sababu utajiri waweza kupeleka motoni na umaskini waweza kupeleka. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu, ataanza kudhulumu kwa kuwa amejiona mimi nina mali. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba, amekuwa bakhili kwa kuwa ameona mimi nina, sihitaji yoyote, I don't need anyone, mimi sihitaji mamangu wala babangu wala rafiki, mimi I depend on myself, sihitaji mtu yoyote katika maisha yangu. Huyu huwa kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Kwa hivyo na umaskini vile vile ni mtihani. Mtume asema kada alfaqru an yakuna kufra, umaskini umekaribia kuwa ni ukafiri. Kwa sababu gani? Umaskini waweza kufanya wewe ukabadilisha dini. Leo wangapi wafanya maasi kwa sababu ya umaskini? Akwambia bana natafuta subscribers na views YouTube, kwa sababu ajua ni maasi, akatafuta nini? Pesa. Mwingine akabadilisha dini kwa sababu ya pesa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, likulli ummatin ijl, kila umma ina ijl. Ijl kama ile watu wa Nabii Musa walitokuwa wakaabudu kigogo, mtoto ijl. Akasema wa ijlu ummati ad-dinaru wad-dirham, na ijl ya umma wangu, yani waliotokuwa kuabudu ni dinari na dirham, ni pesa, currency, money, money, pesa. Alfulus tughayyiru an-nufus, wasema Arabu, alfulus tughayyiru an-nufus, fulus hizi zinabadilisha nafsi. Leo wampenda huyo, kesho humpendi. Kwa sababu gani? Pesa na nini? Na siasa. Na siasa kwa sababu mpawa pesa. Leo wamsupport, kesho wampinga. Leo uko naye, kesho uko mkutano mwingine. Nini? Pesa. Mtume sallam akamwambia, ma akhrajani illa ma akhrajakum, haikunitoa hapa isipokuwa kilichowatoa nyinyi. Basi Mtume sallam akamwambia twendeni.
Wakaenda katika nyumba ya moja katika maansar, wakaambia, almuhimu kisa kirefu, lakini yule ansar akawakirimu. Baada ya kukirimu wakatoka wamekula mbuzi, wameshiba, wameshiba, alhamdulillah. Mtume sallam akawaambia, walladhi nafsi biyadihi la tusalunna an hadha an-na'im yawm al-qiyama. Mtume akawaambia, wallahi, na hapa kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, mutaulizwa kwa neema hii. Mmetoka nyumbani mna njaa tabani, hamujui mwende wapi, mkapata riziki kama hii, mtakuja kuulizwa riziki kama hii mulipata vipi, mulishukuru mlipopata? Leo kuna mtu atakwenda harusini amealikwa, ataka kutarajia mpawa tukadi akaenda, ama gate crash akaingia tu hivi, kisha hata alhamdulillah sema, hata hukupangia, angalau ulipoa kadi ana sababu ampawa akaenda. Wewe hukupangia, hukualikwa na ukashiba na tena wala kuliko aloalikwa, lakini alhamdulillah husemi. Na Mungu atakuuliza, thumma la tusalunna yawmaidhin anin na'im. Maana watu hula hula wenyewe sema kama tumbo si, kama chakula si chako, tumbo ni lako. Kama chakula unachokula ni cha mtu, hujali, tumbo ni lako, fikiria tumbo lako. Hakuna kitu unachokijaza kibaya zaidi kama tumbo lako. Tunasema hakuna kitu kiovu kukijaza kama tumbo. Kila ukijaza ni maradhi. Kula thuluth thuluth thuluth, kula kiasi. Lakini wengine tukwambia kullu nadra bi thuluthihi. Pengine unachokula wewe full yako ndio thuluth ya, hata isifike thuluth ya thuluth yake. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Watu wamezidiana kwa fadla, nahnu qasamna bainahum mashata, sisi ndio tumegawanya daraja zenu. Kwa hivyo Mungu subhanahu wa ta'ala atauliza watu neema walizopawa na Mungu subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Mpawa neema ya mali, mpawa neema ya watoto, mpawa neema ya cheo, mpawa neema ya kufanya ibada. Zote hizi siku ya Kiyama, thumma la tusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Na hakuna neema kubwa, neema kuna katika neema kubwa kubwa ulama wasema kuna neematul imdad, neema kubwa sana. Afwan, neematul ijad kwanza, neematul ijad, kuwa wewe min la shay ukawa shay, ulikuwa you don't exist ukawa leo exist, ulikuwa hauko leo ukawa uko, hata kama ni mnyama lakini uko, hata kama ni mawe lakini uko. Kwa hivyo ulikuwa kuna adam, Mungu akakutoa katika adam na kuleta katika wujud, neematul ijad. Kisha Mungu akakupa neema ya pili, neematul imdad, akakujalia baada ya kuwa ijad, akakujalia mwanzo katika wanadamu. Walaqad karramna bani adam. Kuna watu wameumbwa ni wanyama, wengine wameumbwa ni wadudu, wameumbwa ni mawe, miti. Wewe hukuchagua, ni Mungu subhanahu wa ta'ala ndo yakhluqu ma yashau wa yakhtar, aumba anachotaka na achagua. Akachagua wewe fulani uwe mwanadamu. Unamshukuru Mungu kwa wewe ni mwanadamu. Imagine leo ungekuwa wewe ni zulia cha kutandika. Imagine ungekuwa wewe leo ni mawe watu wa kurusha jamarati. Japokuwa kuna mawe mazuri kuliko watu, kuna wanyama wazuri kuliko watu. Ndio akasema inhum illa kal an'am bal hum adall. Mwanadamu umpawa sharaf, lakini wewe waweza kujishukisha ukawa asfala safilina, ukawa mnyama akawa bora kuliko wewe, ukawa mwanadamu. Kisha Mungu akakupa imdad. Imdad maanake umezaliwa tumboni kwa mamako, Mungu akulisha. Baada ya kuzaliwa Mungu akakuata yani sabahlala, ukawa wewe kama baadhi ya wanyama wazaa mtoto ndio kwisha. Yani yule mamako akuangalia, akamjalia mamako awe na rahma, akusikitikia, ukilia hana raha. Ile Mungu ndo ameumba. Mamako hapati usingizi, Mungu ndo amemjalia. Yote ile ni imdad. Maziwa yatoka, yote hii ni imdad, ni neema ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ukaangaliwa mpaka ukawa mkubwa, akakupa neema ya irshad, ukawa na akili, ukawa umekuwa katika waumini katika ummat Muhammad sallam. Zote hizi ni neema. Moja tu ukitaka kushukuru, husujudu maisha yako yote huwezi kushukuru. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Leo utasema uhesabu neema za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauwezi kuzihisabu neema za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, maneno katika sura hii ni marefu, lakini tutosheke na haya tuliosema, kuwa makusudio ya sura kama hii ni kuwa watu watahadharishwa na wakanywa na waonywa wasikae kushindana na dunia yote ya dunia, mali, watoto. I'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun baina wa takathur wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali Wal aulad. Yote haya mwisho kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu. Yote haya hayakufai. Usishughulike na ukaghurika na dunia, shughulika na taa. Usiwache jamaa kwa sababu ya shilingi. Mungu asema wa idha ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilayha watarakuka qa'iman qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi baraza wa min at-tijara, khairun min al-lahwi wa min wallahu khairur raziqin. Ikiwa fikiria customer fulani duka atakuja wakati duka limefungwa, Mungu ndio mwenye kutoa riziki zaidi kuliko customer yule. Waona mimi kifunga nusu saa kwa sababu ya swala ndo customer waja wingi, na shetani naye hukuletea. Utaona wakati wataka kufunga ndo wajaa dukani. Basi Mungu ameweka taswali kimadhhabi ya Hanafi saa 11, ama taswali la yukallifu Allahu illa la nafsan illa wusaha fattaqullah, utafuta aya na hadithi zenye kukupa udhuru wewe. Lakini Mungu ukitaka aya tu kuwa hii wallahu khairu, andika kwenye duka lako pale wallahu khairur raziqin. Wewe uliingia sahihi toka, afwan, njoo baadaye. Na ukimzoesha customer yule atakuheshimu na atakuja wakati wewe uko pale. Lakini ukimzoesha leo kamwata mwate leo ankuja, kesho atakuja time ile ile tena, atajua atanisubiri. Lakini leo ukimtoa dukani, mwambie pole bana, swala tayari, njoo baada ya swala. Kesho kama hahitaji kitu kwako atakuja mapema ama atakuja baada ya swala, hatakuja wakati wa. Lakini kwa sababu sisi ndio twashuka katika level ya customer, katika level ya customer si shetani, lakini katika level za fikra za shetani alizomtia customer, na wewe ibada yako itashuka mpaka utakwenda mpaka pale. Utawata jamaa, utawata mpaka pengine kuswali, utaswali ndio wakati yote. Kwa sababu gani? Leo maduka wakati wa swala hayafungi, watu wapishana. Swali utaona msikiti waswali jamaa, waingia wengine waswali wengi, kila mmoja swali peke yake peke yake. Kuna nani? Funga duka. Wallahu khairur raziqin. Hakuna mwenye kutoa riziki zaidi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga duka lako, nenda ukaswali. Allah, wasahaba wakisikia Allahu Akbar, kama shoka liko mkononi, shoka likianguka halirudi tena mbele, aliacha pale pale akimbia. Mungu asema tena, wengine wakiona haya, Mungu asisemi Allahu Akbar ila iko msikitini tayari. Ndio waliposema as-sabiqun as-sabiqun, ni wale ambao kwamba wanafika msikitini before adhan, kabla adhan hajaadhiniwa. Kwa nini? Aona haya asubiri kuitwa. Yule mja ambaye kwamba hana adabu ndio asubiri kuitwa. Mmoja katika ulama alikuwa akiamka kabla nisfu layl, aambiwa usiku wa thuluthi ya mwisho Mungu huita, hal min sa'ilin, hal min fulan, hal min kadha, Mungu huita. Ye akawa ainuka minutes before thuluth layl. Kwa nini? Asema naona haya Mungu aite, mimi ndo nimelala ndo naanza kuamka kuja mswaki, nataka Mungu akiita mimi tayari present, niko tayari. Yes sir. Ndio vile dunia tufanya hivyo, lakini mbele ya Mungu wacha Mungu aendelee kuita, ngoja Mungu aite tena mara ya pili mwadhini mwingine, ngoja ngoja kadhaa. Lakini mja mwema Abdus Saleh ni yule kwamba kabla hajaitwa ashafika. Anayesubiri kuitwa hajatimia bado kuwa mwema. Mwema ni yule akiitwa tayari iko present. Sasa wewe usiwe hivyo, angalau ukisikia ile adhana funga funga, shughulika na mambo ya swala upate kuswali katika awalul waqti. Kwa hivyo sura hii ya kutanabaisha hivyo na ya kuambia wewe patiliza mambo ambayo kwamba yatakuokoa na adhabu ya moto, na ya kutukumbusha kuwa sisi tutafufuliwa siku ya Kiyama na tutaulizwa kila dogo, tutaonyeshwa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kile kidogo utakachokifanya, kikubwa utakachokifanya, utakuja kuonyeshwa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika waja wake ambao kwamba tutakimbilia taa kuliko kushindana na dunia. Dunia ukipata iweke mkononi, itumie kwa ajili ya Mungu. Usifanye dunia ikakufanya wewe slave wa dunia. Wacha dunia iwe slave kwako wewe, upeleke wewe dunia unavyotaka, si dunia kupeleka wewe unavyokwenda. Mungu ajalie dunia iwe mkononi na akhira iwe moyoni. Mungu atujalie qanaa, atujalie kutosheka, atujalie tusiwache taa kwa sababu ya kushindana na dunia, atujalie tusiwe na tafakhur, kushindana kwa sababu ya dunia. Atujalie tukienda zurtumul maqabir, tumeenda katika mashukio mazuri, tumeshukia katika mabustani ya pepo, atuhifadhi na manyoka, ajalie amali zetu njema zitatufaia katika kaburi zetu. Ajalie tujue ilmu yaqini ya pepo, Tujue ilmu al-yaqin ya starehe ya kaburini, tupate starehe kaburini, duniani kabla kaburini, na kaburini starehe, na akhira mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupate starehe. Na tukija kuona kila kitu parawanja, tukija kuulizwa, tuulizwe kwa namna tushukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusiulizwe kama twakemewa. Kuna watakaoulizwa wakemewa, na kuna watakaoulizwa kuwa wao wako pale waambiwa tu kama kusema sisi tulishukuru, yani Mungu ajua ulioshukuru, lakini akuuliza tu, yani ile kuonyesha kuwa, yani kupata ile pleasure ya kuwa umeulizwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala atakabalie saumu zetu, ajalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Yale makosa Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe, na yale mazuri na mema Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakabal, si mengine isipokuwa ni tawfiki yake. Wallahu sami'un alim, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa adra bikulli shay. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.